Next on ISLAMTV254, Friday Sermons.
Ittaqullaha, jambo la kwanza muogopeni Mwenyezi Mungu. Wasallu khamsakum, na muswali swala zenu tano. Wasumu shaharakum, na mufunge mwezi wenu mtukufu. Waaddu zakata amwalakum, na mutoe zaka za mali yenu. Wa atiu umaraakum, na muwatii viongozi wenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa wasia mambo matano, mwisho akasema nini? Tadkhuluna jannata rabbikum. Sayyidina Ali aliulizwa matakwa, alipouliza kuhusu takwa, alipoulizwa akasema takwa imefungamana na mambo manne. Jambo la kwanza alkhawfu min aljalili, la pili walamalu bitanzili. Sayyidina Ali atuambia takwa walqanaatu min alqalili, kuwa na kanaa, kutosheka. Na silaha ya nne ambayo kwamba Sayyidina Ali atuambia ndio imefungamana na takwa, uchaji Mungu, wal istidad liyaumi rahili. Tumesahau, tunakaa katika ulimwengu kama kwamba hatufi, hatuna istidadat, hatuna maandalizi. Kitu cha kwanza umwogope Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu walilmar'i lam yalbas thiyaba minatuka, ama riwaya nyingine libasa minatuka takalabata uriana walau kana kasia. Ikiwa mtu atakuwa hana vazi la uchamungu, ikiwa mtu vazi lake si la kumwogopa Mola, basi mtu huyo atembea uchi hata kama amevaa mavazi. Kisha akatwambia tufanye amali kupitia Qur'ani, na hii Qur'ani ndiyo katiba ya Muislamu kamili. Qur'ani ndiyo maisha ya Muislamu kamili. Muislamu ukiishika Qur'ani kisawasawa, basi maisha yako yatakuwa mazuri. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia sahaba wake, nisomee na mimi Qur'ani. Sahaba akasoma, kama sikosei ilikuwa Suratul Nisa, akaisoma. Aya inasema fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wajina bika ala haulai shahida. Alipofika hapo ule mwenye kusoma, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam machozi yakamtoka. Mtume aonekana machozi yambubujika, machozi yamwagika. Aya fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidi, itakuwa vipi siku hiyo ya kiyama ya Muhammad? Idha ji'na, tutakapokuja ama tutakapoleta, min kulli ummatin, kila umma, bishahidi, na shahidi juu yao. Wajinabika, na tutakuleta wewe Muhammad, ala haulai shahida, na wewe Muhammad baada ya umma wote watakuwa na shahidi wao, wewe tutakuleta kwa watu hawa, umma huu ni shahidi juu yao. Utasikia watu wengi hupigana kwa sababu ya ardhi, watu wengi wauana kwa sababu ya mashamba, watu wengi wauana kwa sababu ya wanyama. Ulikuja ukazipata hizi, hukuja nazo wewe. Sayyidina Umar radhiallahu anhu katika uongozi wake, lau utafuata historia, yeye aliuweka Uislamu katika cheo cha mbele. Dola zilikuwa zikijulikana zina nguvu, lakini zilitingishwa na Sayyidina Umar akazikomboa. Siku moja ameenda kugawanya ardhi. Ardhi yenyewe kuna watu wanataka mashamba, anawagawanyia. Yuko katika shamba hii sasa, agawanya na huyu, watu wawili wagawanyiwa. Baada ya kupima hii, akavua viatu zake Akaingia katika shamba nyingine akakukuta viatu mchanga katika ile shamba aliyokuwa ameingia mara ya kwanza, kisha akaziweka hii ardhi nyingine akavaa. Maswahaba muuliza, vipi wewe, badili uingie tu na viatu? Akaambia, naogopa chembe moja ya mchanga ya shamba hii ya huyu iingie katika shamba hili lingine, kesho niende kuulizwa. Chembe ya mchanga. Lakini tujiulize sisi, Taala tuambia, waman yattaqillah yaj'al lahu makhraja, yoyote mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu kisawasawa, Mungu humpatia matokeo, makhraja. Kama katika shida Mungu atakutoa, atakupa njia za kutoka katika shida. Kisa maarufu chajulikana sana, ule muuza vitambaa kibarobaro mmoja alikuwa akiuza vitambaa vya kushonewa nguo. Sasa amezunguka mtaani, jua kali, hupita akiuza vitambaa. Sasa katika huo mji kulikuwa na mama mmoja mzuri, mama mrembo, watu wanamuendea mbio katika mji, watu wanamkatia, lakini yeye hataki. Kumbe huyu mama amtamani yule mwenye kuuza vitambaa, ni kijana mzuri, lakini ni mcha Mungu. Sasa yule kijana katika kuzunguka zunguka kuuza vitambaa akafika katika nyumba ya yule mama. Mama akatoka akaangalia vitambaa, akamwambia jua kali, pita hapa kwa sitting room yangu. Akaingia mama akawa anajifanya anachagua chagua vitambaa, mara akafunga mlango. Akamwambia, wewe, huu mji watu wengi wananikimbilia mimi, lakini siwataki. Watu wananikatia na kunitongoza, lakini mimi sitaki. Mimi nakutaka wewe siku zote na kufuata, lakini wewe waniringia ringia, wanipeleka huku na huku. Kwa hivyo leo umeingia katika mikono yangu, leo umeingia katika nyumba yangu, hutoki. Mambo mawili, unitekelezee ninalolitaka ama nitakuaibisha. Si watu wakujua wewe ni mcha Mungu? Basi mimi nikipiga nduru watu wakija hapa taonekana wewe kumbe ni bure. Kijana akapiga hesabu, kaona leo nimeingia kwa mtego, sasa nitafanya nini? Kijana yule alipoona sasa haya mambo yameharibika, alimwambia mama, nimekubali. Mama akafurahi, kaona nimeshampata huyu. Akamwambia, lakini mimi nimezunguka mji mzima, jua kali, lakini sasa kama wewe wataka nipe ruhusa niingie choni nioge, baada ya kuoga basi tufanye, kwa sababu nimezunguka mimi jua kali, nimetokwa na majasho, sasa sisikiziki kwa harufu. Mama akaona amempata kweli, kamwambia enda, kamuonesha choo, kaingia chooni. Alipoingia chooni kijana yule, angalia, kwa kuwa ni mchaji Mungu, aliinua mikono ndani ya chooni akaomba dua, akamwambia Mungu, anta kulta, wewe Mungu umesema, wa qauluka alhaqu, na neno lako Mungu ni la kweli, wa man yattaqillaha, na yoyote mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, yaj'al lahu makhraja, Mungu humpa njia ya kutoka. Fa aina makhariji liyauma, amuuliza Mwenyezi Mungu swali baada ya kumpa habari ya kuwa wewe umesema na maneno yako ni ya kweli, mwenye kukuogopa wewe kisawasawa humpa njia za kutoka katika shida. Fa aina makhariji liyauma, sasa mimi leo niko katika shida, njia yangu ya kutoka iko wapi? Allahu akbar. Pale pale katika riwaya mbili, moja yasema ule ukuta wa chooni ulipasuka, kijana akatoka na akatupa vitambaa vyake zile, akaenda zake, hakujali hasara kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Na riwaya ya pili nasema yule kijana alijipaka kinyesi kule chooni, akawa hasikiziki kwa harufu, ananuka. Akaja kwa mama akamwambia, haya tayari. Mama, kwenda mkorofi we mchafu, toka.
Kabeba vitu zake huyo. Kwa sababu gani? Ilikuwa kifua chake kimejaa taqwa Allah, kifua chake kimejaa uchaji Mungu. Na wewe nakupa ni challenge, ikiwa una shida, ikiwa una dhiki, ikiwa huna kazi, wataka kazi, kuanzia leo mweke Mungu katika kifua chako.